ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله، enyi waja Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati, na kusieni kama vile ambavyo ninastahiki kuhusia nafsi yangu kwanza juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu yote. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika ya waumini Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwa sifa tofauti: sifa ya ukweli, sifa ya kutimiza amana, sifa zote njema amewasifu waja wake. Insha Allah leo tunakuja kuzitaja miongoni mwa sifa ambazo ni muhimu mno ambazo anasifikana nazo muumini, lakini si kusifikana tu, lakini anatakiwa akamate kweli kweli na afanyie kazi. Sifa muhimu nayo ni ipi? Ya kulipa deni, kwa maana kutekeleza amana. Wewe umeaminiwa, unatakiwa utekeleze kile ulichoaminiwa. Hii ni miongoni mwa sifa nyingi alizokuwa nazo Muislamu, anatakiwa atekeleze amana pale anapoaminiwa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyie mlioamini, aufu bil uqudi, tekelezeni mikataba, tekelezeni ahadi. Zile ahadi mnazopeana, mnazotoa zitekelezeni. Na hii iko chini katika maisha yetu ya kawaida, sisi raia wa kawaida na hata wale viongozi. Kwa viongozi ndo kabisa, wao ndo wanatakiwa watekeleze, wao ndo wawe mfano bora, watekeleze ahadi zile ambazo wanazizungumza, wanawapa raia wao, wanawapa matumaini, tutakufanyeni kadha, tutafanya kadha. Wao wanatakiwa ndo wa mwanzo kabisa watekeleze, kwa sababu uwezo huo wanao, wanazo nyenzo hizo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza, na haswa kwa vile viongozi walivyokuwa Waislamu na sisi sote raia wa kawaida ni Waislamu, ndo kabisa tunatakiwa tutekeleze haya mambo. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ndani ya Qur'ani ipo aya nyingine inaonyesha pia wasiokuwa Waislamu kuna wengine wanatekeleza hii amana, wasiokuwa Waislamu wanayo sifa hii. Tena unaweza ukawapa mamali chungu mzima, lakini wakakutunzia vizuri na ukaja ukaikuta vile vile ilivyo. Lakini sisi wengine ambao tunapewa amana ndogo tu hatuitekelezi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa min ahli alkitabi, na wapo ahli alkitabi, kwa maana Mayahudi na Manasara wapo miongoni mwao.
Man intaamanhu, endapo kama utampa kitu kwa kumwamini, bikintarin, mamali mingi ukampa, yuaddihi ilaiki, basi atakutekelezea, atakuhifadhia vizuri na utakuja kukikuta vile vile. Wa minhum, na wako miongoni mwao hao hao Mayahudi na Wanasara, man intaamanhu, endapo kama utawapa kitu cha amana, bidinarin, dinari moja tu, ile kintari hii dinari, la yuaddihi ilaik, hakutekelezei, hakupi hicho chako kidogo ulimpa, hakupi. Wako kwa vingi wanakupa, lakini mwingine kidogo tu umemkabidhi hakupi. Illa ma dumta alaihi qaima, isipokuwa umng'ang'anie kweli kweli, kwa mahakamani, kwa nani, mpaka kwa huko tena. Na hapo maanake tunafundishwa nini? Tunafundishwa maanake wewe usikubali mtu akudhulumu tu. Hakikisha hata kikiwa kidogo kwake yeye anakiona kidogo, lakini kwako wewe kikubwa. Hangaikia haki yako, hangaikia kwa kadri ya uwezo wako. Mahakama zipo, sijui wapi, wasuluhishi wapo, nenda kote huko, sio unanyamaza kimya. Maana kwa sababu tunayo tabia sasa hivi, kama jambo mfano la serikali, unasema serikali nitaonekana ile kwamba hili swali mimi siliungi mkono. Hapana, pale kuna haki yako, ile ni haki yako, na yeye yule anafanya vile unamsaidia. Maanake vipi? Asikudhulumu, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu ataenda kuadhibiwa huyo. Kwa tafuta haki yako, usiitie manake serikali, serikali hii haki yako ipiganie. Nenda sehemu zote zinahusika, uhakikishe unapata haki yako. Ikiwa haiwezekani, basi mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya tunayaona katika jamii zetu. Tunaona sasa hivi watu mabarabara yanatengenezwa hayo, lakini watu wanavunjiwa vunjiwa. Lakini kuna baadhi ya watu katika serikali si waaminifu, wanawadhulumu watu. Baada ya kupewa milioni 20 anampa milioni 10. Baada ya kumpa milioni 30 anampa milioni 15. Anawadhulumu. Lakini si hayo mabarabara, mpaka majumba yanatokezea hayo. Katika jamii yetu hayo mambo ndio yapo sasa hivi, yapo watu wanadhulumiwa. Kwa hiyo wewe unatakiwa usiseme tu mie hivi. Hapana, unatakiwa fuata utaratibu wa kisheria pa uhakikishe haki yako unaipata. Kwa nini wanafanya hivyo? Dhalika biannahum qalu, wanafanya hivyo kwa sababu wao wanajiona, wanasema hivi, laisa alaina fil ummiyina sabilun, sisi hatuna kosa katika kula mali za wajinga. Waswahili wanasema mjinga ndo aliwae. Huyu si mjinga, hajaelimika, hana elimu, hajui tunachokifanya. Kwa hiyo anapitisha pitisha mambo huko akudhulumu. Wapo hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate utaratibu wa kisheria na utaratibu ambao mzuri, ushauri mzuri, kuhakikisha tunapata haki zetu. Tusikae tu hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema matlulu ghaniyu dhulm, ucheleweshaji wa mtu mwenye uwezo, ucheleweshaji kulipa mtu mwenye uwezo, dhulmu. Hii ni kumdhulumu mwenzio. Umemkopa kitu, mmeahidiana baada ya mwezi, alafu wewe unakaa baada ya mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, unamdhulumu huyu, anazihitajia hizi akaendeshee maisha yake, na wewe una uwezo huo. Na hayo pia yapo katika jamii zetu, maana kuna watu wanaenda kwenye masemina, wanaenda kwenye mtu semina ishapita miezi 10, miezi 30 hajalipa. Lakini vile vile kwa wafanya biashara, mtu ana kibiashara chake kidogo tu anaenda kukopa hapo hapo, lakini wewe unakaa miezi mitatu, minne, mitano humlipi, unamdhulumu kwa sababu wewe uwezo unao. Haya ni maneno ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man akhadha amwala nnas, yule ambaye atachukua mali za watu, yuridu adaaha, akataka amlipe, nia yake amlipe, adda Allahu anhu, Mwenyezi Mungu atakuwezesha kumlipa kama una nia hiyo. Waman akhadhaha, na yule ambaye ataichukua mali hiyo, yuridu itlafaha, anataka kumharibia tu mwenziwe, atlafaha Allahu, Mwenyezi Mungu naye vile vile atamharibia. Kwa hiyo nia ile pia inakusaidia wakati unapochukua kitu kwa mwenzio, kwamba umetia nia nzuri ya kumrudishia, Mwenyezi Mungu atakupa uwezo huo wa kurudisha. Lakini unasema bwana, hawa si ndio hao wanyonge tu, acheni wachukue ni wafanye hivi basi, alafu siwapi chochote, danganya toto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakuharibia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja wa maswahaba, wakati mmoja wa sahaba amekufa, anasema, je, kuna mtu anayemdai huyu? Akasema ndiyo, tunamdai. Anadaiwa shilingi ngapi? Dinari 2, tujalie kama 2000. Mtume akasema basi mswalieni mtu wenu. Sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, dinari 2 hizo ninazibeba jukumu mimi, nitazilipa, tumswalie. Mtume akamswalia. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza yule sahaba, ushazilipa? Akamwambia bado, ndo kwanza kafa, bado ya Rasulullah. Siku ya tatu Mtume akamwambia ushazilipa? Akamwambia Rasulullah, nishazilipa. Mtume akamwambia nini baada ya kulipa? Akamwambia alana alana baradat alaihi jildatahu, sasa hivi kiwiliwili chake, mwili wake umeshakuwa baridi, kwa maana umeshapumzika. Kwa maana alikuwa na tabu kule kaburini kwa sababu ya lile nini, lile deni. Kwa ni muhimu kulipa madeni kabla ya kuondokewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rahimallahu abdan, Mwenyezi Mungu anamrehemu mja, samhan idha baa, anakuwa ni mwepesi wakati anapouza. Na hapa tuna maduka chungu mzima, ndo area wafanyakazi wa madukani humu wamo chungu mzima. Samhan, anakuwa ni mwepesi, idha baa, pale anapouza haumizi faida, haeki juu na juu, haumizi. Huyu Mwenyezi Mungu, Mtume anasema Mwenyezi Mungu anamrehemu. Lakini si hivyo tu, samhan idha ishtara, na vile vile anakuwa mwepesi anaponunua, hapatani tena mpaka kapatana, we kapatana. Samhan, anakuwa yeye ni mtulivu, hana tabu wakati anaponunua, mpaka akamkera muuzaji, yeye anapatana tu. Imetoka 100,000 mpaka anafika basi japo 20,000, laki. Kwa hiyo vile vile Mtume anasema samhan idha qada, lakini vile vile anafanya vizuri pale anapolipa. Akilipa analipa kitu kizuri, halipi kitu kwa namna mbaya. Na mwisho wa idha iqtada, na anapodai, wewe unamdai mwenzio, anafanya vizuri wakati anadai, sio anakuja kukunja nguo, anakuja kukuadhirisha na hivi na hivi. Hivi sivyo tabia za waumini. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yeye ndo kigezo chetu, anatufundisha namna gani ya kutekeleza haya. Wanasema mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kukopa kuwazima ngamia mdogo mdogo hivi. Ikafika muda sasa alipe, akamwambia mmoja wa maswahaba katika ngamia waliokuja wa zaka, tafuta mmoja akamlipe yule. Yule sahaba akaenda kutafuta ngamia yule, lakini akakuta wale quality ya juu. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, yule ngamia uliochukua wewe quality ya chini, lakini waliokuwepo wote ni quality ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia vipi? A'tihi iyahu, mpe huyo huyo, mpe huyo huyo, fa inna khiyara nnas, kwa sababu mbora wa watu ni yule anayelipa vizuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nakuhusieni juu ya kumcha Mwenyezi Mungu kwa mara ya pili kama alivyostahiki nafsi yangu kuihusia juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika kuna mwanamke mmoja alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi na mzee wangu na baba yangu, ilipokuja amri ya kuhiji alikuwa tayari kishakuwa mtu mzima. Akamwambia, je, naweza mimi mtoto wake mimi wa kike kumuhijia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muhijie, nenda Ukamuhijie. Akamwambia fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Mwenyezi Mungu ndio la haki zaidi ya kulipwa. Kwa hiyo hapa tunafundishwa manake katika madeni kuna madeni yale binadamu kwa binadamu, lakini vile vile madeni wewe baina yako wewe na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unatakiwa ulipe. Kama hilo deni la hija, kuna madeni ya kafara unatakiwa vile vile, kama unadaiwa kafara hujatekeleza, panatakiwa wale walokurithi wale walipe kafara, hajaitekeleza huyu mzazi wao, unatakiwa ulipe. Lakini kuna deni la zaka, kuna deni la hija, lakini kuna deni la saumu, ambaye ndo hapa mwezi huu wa Shawwali tunaingia. Tupo ndani ya mwezi wa Shawwali, bado hujachelewa. Ndani ya mwezi wa Shaabani bado hujachelewa, unatakiwa uendelee kulipa, na kuna utaratibu wake wa kulipa. Bibi Aisha radhiallahu anha, Bibi Aisha radhi Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake, anasema kwamba kana yakunu alayya saumun min Ramadhan, mimi nilikuwa nina deni nadaiwa mwezi wa Ramadhan, anadaiwa. Fama astati'u, basi nikawa siwezi kulipa deni lile la Ramadhani, an yaqdiyahu illa fi Shaaban, isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa wazi wazi, manake unatakiwa hata ikifika Shaabani, manake unatakiwa wewe unatakiwa ulipe. Na ikitokezea manake umeivuka Ramadhani, Shaabani tunayo, Ramadhani bado unadaiwa hujalipa, imemaliza Ramadhani bado lile deni unalo, lile deni unalo. Na hukumu zake wanachuoni wanasema ni tatu kwa mtu kama huyu. Anaambiwa kwanza anatakiwa aombe toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia alipe kama anadaiwa, alipe kwa mujibu wa zile siku. Anadaiwa siku 8, anadaiwa siku 10, ulipe. Lakini vile vile ulishe maskini kwa mujibu wa siku unodaiwa. Wanazitoa hukumu tatu. Hadithi ya Abu Huraira. Kwanza unatakiwa uombe toba, la pili unatakiwa ulipe siku kama 8, 10, 15 uzilipe, lakini ulishe maskini kwa mujibu wa zile siku, maana umepatiwa hapo penalty hapo, wewe umefurutwa ada. Kwa hiyo huu ni utaratibu. Sisi hapa sasa hivi tupo kwenye Shaabani. Kwa hiyo tujue kama kuna mtu hapa au majumbani mwetu huko anatakiwa bado muda anao, anatakiwa alipe. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, pia tunatoa angalizo kwa vile Shaabani hii tunakaribia Ramadhani, kuna watu wanajishirikisha sasa hivi kutafuta makera mapya, mabao mapya, wengine ndo wanakwenda kwenye sauti za busara huko, makongamano, sijui maduboshiko gani hayo ya ambayo yanatuharibia jamii. Wengine wanakwenda kwenye vunja jungu, wanakodi mabasi, wanakwenda nje ya miji yetu, wanaenda kumaliza, wanasema Ramadhani shakuja tumalize kabisa. Huu si utaratibu wa dini yetu, na hii ni namna mbaya kabisa, namna tuweka katika mazingira mabaya kisiwa chetu, kwa sababu hizo laana zinafanyika. Hamtipati nyie adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija, haitofika Kiwengwa tu, wala Pwani Mchangani, wala Kizimkazi, itatufikia paka huku mjini habari yake. Kwani hamjaiona tsunami hiyo iliyopiga huko Indonesia? Mbona kishindo chake kimefika paka huku miaka hiyo? Kwa hiyo haya mambo ndio ya kukaa nayo mbali kabisa. Na kama una kijana wako, una baraza unaokaa, mazungumzo na hayo, utaratibu ndo huo. Tunatakiwa tuwe na tahadhari, tuwape nasaha, tuwaambie haya mambo waache, ili tuwe salama sisi duniani na akhera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala وارض اللهم عن جميع الصحابة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.